Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye anastahiki kushukuriwa kwa neema zote ambazo ametunemesha sisi wanadamu, kutuumba kwa sisi ni wanadamu, kisha baada ya kwamba ni wanadamu, Mwenyezi Mungu akatutukuza juu ya viumbe vingine vyote. Tunajua na tunafahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kiumbe mwanadamu kuna na viumbe vingine ambao utavijua na ambao hatuvijui, lakini sisi wanadamu au mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ufadhila au akamchagua akamfanya kwamba ni bora kuliko viumbe vingine. Ndipo Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wala kad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu kuliko katika viumbe vingine vyote. Kwa hiyo tushukuru sisi au kwamba ni wanadamu, hatukuwa katika viumbe vingine ni wanyama, ni miti, ni bahari au ni ndege, lakini tukawa ni wanadamu. Tena wale wanadamu au katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vilivyotukuzwa, na kutukuzwa kwetu mmoja sisi ni kupewa akili na ufahamu wa kutambua mazuri na kutambua mabaya, yapi ambayo yananifaa mimi kufanya kama mwanadamu na yapi ambayo hayanifai mimi kufanya kama mwanadamu. Kwa hiyo mmoja ambao kwamba tumetukuzwa na Mwenyezi Mungu ni kupewa akili na kupewa fahamu ya kuweza kutambua na kuelewa yale mazuri na yale mabaya. Tukizungumza kama sisi ni wanadamu, maada Mwenyezi Mungu Subhanahu ametuumba ni wanadamu, tuna haki zetu fulani muhimu ambazo ni haki za kimsingi kama wanadamu, kama viumbe vingine ambao kwamba ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, lakini na wao pia wana haki zao za kimsingi katika maisha yao wanayoishi. Na sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa haki zetu za kimsingi ambazo hizi mwanadamu ni lazima azipate, ni lazima awe nazo, ni lazima afanyiwe kama kiumbe cha mwanadamu katika maisha yake anayoishi katika huu ulimwengu au katika ardhi hii ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu yenye neema nyingi na fakhari nyingi na uzuri mwingi ndani yake. Kwa hiyo leo inshallah tutazungumzia kuhusiana na haki za msingi za mwanadamu ambazo moja kwa moja amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya kwanza ni haki ya maisha au haki ya kuishi. Mwanadamu ana haki ya kuishi katika huu ulimwengu. Mwanadamu ana haki ya kuheshimiwa katika maisha yake anayoishi, na uhai wake uwe ni wenye kutukuzwa na kuangaliwa, usiwe ni wenye kutolewa pasi na sababu yote ya kutolewa. Kwa hiyo ni wewe mama au wewe mzazi au mtu mwingine yoyote aheshimu haki kama hii ambayo amepewa mwanadamu kutoka moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wakati mama akiwa ameshika mimba na ako na mtoto anataka kumzaa, basi awache amzae mtoto kama yule na aweze kumlea na kumpa maisha ambayo ametarajiwa kuishi katika huu ulimwengu. Ikifika wakati wake wa kuondoka, atakuwa ni mwenye kuondoka. Mwenyezi Mungu atuambia, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, musiwe nafsi ile ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Kwa hiyo hufai kumuua mtu ambaye binadamu, kumtoa uhai wake pasina sababu ambazo kwamba ni za kutolewa uhai. Humpendi, humtaki, haafikiani na misimamo yako, haafikiani na maadili yako, haafikiani na zile fikra zako, ukawa basi ukaona kwa maadamu hanikubali mimi, maadamu hataki kuwa na mimi, nimuondoshe uhai katika, nimuue, itakuwa umepoteza moja katika haki ambazo mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiumbe kile ambacho kwamba umepewa kama mzazi, kwa hiyo mtoto wako lazima uheshimu uhai wake. Miongoni mwa haki za kimsingi ambazo mwanadamu amepewa ni afya. Afya lazima uichunge afya ya mwenzako, Hufai kudhuru afya ya mwenzako kwa njia moja au nyingine, ima kufanya mazingira yakawa mabaya ukamharibu afya yake, au kwenda kumfanyia kitu ambacho kwamba afya yake itazorota kwa sababu ndiyo mwanadamu umemfanyia. Mambo mengine, maradhi ameshikwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini wewe kama mzazi au kama mwanadamu mwenziwe, lazima haki ile ya afya iwe mzazi uweze kumchukua mtoto wako umpeleke katika matibabu, aweze kupata matibabu na kuweza kuishi, kwa sababu ugonjwa uko na madawa yako. Hakuna ugonjwa ambao umewekwa usiokuwa na dawa. Atuambia Mtume sallam, tadau ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameweka na dawa yake. Kwa hiyo hata kama uko katika dini ya aina gani, maradhi yako na Mungu ndiye anayepoza. Mungu ndiye anayepoza maradhi, hakuna mwingine anayepoza. Kule kutumia dawa au kula dawa ni sababu ya kufanya wewe utapata shifa au utapata utabibu kutoka na dawa kama zile. Lakini ni wajibu kama mwanadamu kuweza kufuatilizia na kupeleka na kumshikilia au kutimiza haki kama hii ya msingi ya afya yake ulimwengu, kuanzia ni mdogo mpaka ni mkubwa, awe ni jamaa yako, awe ni mtoto wako, awe hata kama si mtoto wako, hata kama si jamaa yako, yani kwamba si familia yako, lakini kuchunga maisha, afya ya mwanadamu ni muhimu, na hakuna kitu bora kama mtu kuwa na afya, kuwa na siha nzuri, yani kuwa na afya ambayo kwamba aweza kutekeleza. Ndio katika hadithi ambayo Mtume anasema mtu akiamka asubuhi ana afya yake, ana chakula, ana amani katika nyumba yake, basi mtu huyu ni bora kuliko dunia na vilioko ndani yake, kwa sababu chakula anacho, afya anayo na amani anayo katika maisha yake ambayo kwamba anayoishi. Kwa hiyo hili ni jambo la pili, au ni jambo la pili katika ile misingi ambayo ya au haki za kimsingi kwa mwanadamu. Jambo la tatu katika haki ya kimsingi kwa mwanadamu ni elimu. Wewe mzazi, wewe msimamizi, pasina kumbagua mtoto kama huyu, awe ni wa kike awe ni wa kiume, wote wanastahiki wapate elimu. Ili elimu, kwa sababu elimu ndiyo maisha au ndio umti wa mgongo wa maisha wa mwanadamu. Familia au jamii ambayo kwamba haina elimu itatawaliwa na familia ambayo kwamba ina elimu. Kwa hivyo katika haki za kimsingi, iwe ni mzazi iwe ni jamii, jamii yote lazima ipewe elimu na kusoma, awe mtoto ni wa kiume awe mtoto ni wa kike, kwa sababu tutoe zile fikra na mawazo kwamba mbegu fulani au mwanamume ndio anayefaa kusoma, mwanamke hafai kusoma kwa sababu yeye kima baadaye asome atakavyosoma mpaka university mpaka wapi, mwisho atawashilia katika jiko. Hizi ni fikra ambazo hata katika dini ya Kiislamu hazitakikaniwi, kwa sababu katika mafundisho aya ya kwanza kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallam anaambia iqra, soma. Asome kila ambacho kwamba kinafaa kusoma. Kwa hiyo kusoma si lazima kwamba mtu aende skuli tu asome au aende madrasa tu asome. Hizi akili ziko tofauti. Kuna ambao akili zao ni za kushika katika masomo, kuna ambao wengine akili zao ni kushika katika mafundisho, kazi, ndio akili zao zimebobea katika upande huo. Hasa ni jukumu la yule anamsimamia mtoto katika haki kumpa ya elimu ni kuonesha kwanza aweze kumjua kwa mtoto huyu wapi akili yake imelenga na wapi akili yake imebezi katika maisha yake na kuonesha. Akimwona kwamba ni katika ni kusoma, basi amfanyie bidii na kumwangalia vile vitu ambavyo kwamba vinahitajika kutumia katika masomo au mwenye kutumia. La akili yake imebezi katika ufundi, basi amsaidie ili ile elimu aweze kuipata. Ndio utaona katika Uislamu tunaambiwa umuhimu wa ile elimu, mpaka tuambiwa kwamba utlubul ilma walau bisini, itafuteni elimu hata kama ni China, kwa sababu sehemu ilipokuwa Mtume sallam Makka na China ni mbali, ni masafa, lakini maadamu ikiwa kule kuna elimu na kuna uwezekano wa kwenda, basi uitafute elimu mpaka upate. Kusoma ni wajibu kwa Muislamu mwanamke na Uislamu mwanamume, awe lazima apewe elimu kisawa. Wote katika afya waangalie kisawa katika afya, awe ni mwanamume au ni mbegu ya kike, awe katika elimu kadhalika vile vile, awe ni mwanamke au ni mwanamume, Wote hawa lazima wapewe elimu. Ndio utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja katika mazungumzo yake kuwafundisha masahaba zake na wafuasi kwamba wapi wataipata elimu, akamwambia khudhu nisfa dinakum min hadhi Humaira, chukue nusu ya dini yenu kutokamana na Humaira. Humaira ni mke wake na Aisha ambaye alikuwa na nusu ya dini. Watu wakaenda wakichukua fatwa, watu wakaenda wakimuuliza masala fulani katika dini, na akiwa ni wenye kuelezea, kwa sababu alikuwa na Bwana Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha. Kwa hiyo haki ya msingi ya tatu, lazima mwanadamu baada ya kwamba yameheshimiwa maisha yake, baada ya kwamba yameheshimiwa na afya yake na elimu pia, awe mtu awe ni mwenye kupewa ili kuweza kutekeleza maisha yake ambayo anatarajia kuishi katika ulimwengu kama huu. Jambo la nne au jambo lingine katika haki za kimsingi za mwanadamu ni kupewa malezi bora, malezi ambayo kwamba yanastahiki, malezi ambayo kwamba yatamfanya asijione kwamba yeye ni mnyonge, awe na wazazi wake asiwe na wazazi wake. Madam jamii iko na wanamjua kwamba huyu pengine ni yatima ambaye ni orphan, ambao wazazi wake wote wamekufa, basi isimtelekeze wala isimharibie maisha yake wala isimtenge ikamweka mbali kwa sababu amekosa familia ya kumwangalia ambao ni baba na mama wametangulia mbele za haki wamekufa. Hiyo pia katika Uislamu umekatazwa. Ni moja kuonesha kwamba wewe unaopinga Uislamu. Yeyote ambaye kwamba hamwangalii yatima, yeyote ambaye kwamba anamdharau yatima, ndio utaona amezungumza sana yatima, fa amma al-yatima fala taqhar, yatima usimtendeshe nguvu akajiona mnyonge kwa mimi wazazi wangu hawako hawa ambao wamenichukulia au kuweza kunipa malezi, basi malezi yale hawanipi kama sawasawa na mtoto wao. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, asema araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Kumdharau maskini, kutompa haki yatima, ni mtu huyu kuonesha katika Uislamu yeye anaupinga Uislamu. Araita alladhi yukadhibu bid-din, humuoni yule ambaye kwamba anaikanya dini, kwa maana anaikataa dini ya Kiislamu. Nani? Araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ambaye kwamba anamsongeza, anamfukuza, anamwonea ambaye kwamba ni yatima. Wala yahuddu ala ta'ami miskin, wala hajihimizi yeye nafsi yake au kuwahimiza wengine kuwalisha maskini na kuangalia maskini wale ambao hawana uwezo, kwa sababu sote ni binadamu na sote binadamu hatuko sawa. Wanadamu mfano kama mfano wa vidole vya mwanadamu, kila mmoja amepewa hadhi yake na kile ambacho kwamba chamfaa. Kwa hiyo kuna ambao wanajiweza, kuna ambao uwezo wao ni katikati, kuna ambao wao wengine ni maskini. Kwa hiyo wasidharauliwe hawa maskini katika haki yake. Kwa hivyo ni kupewa malezi ambayo niko mimi mzazi, baba na mama, nimpe malezi ya kisawasawa, malezi mazuri, malezi bora, sio bora malezi. Malezi bora ni yale kwanza ya kumjua Mola wake ni nani, kujua dini yake ni ipi, kujua kwenda na watu, kujua kuishi na watu. Yote haya ni malezi ambayo umpatie mtoto wako au umpatie jamaa yako aweze kuishi maisha ambayo atapendwa na watu, atapendwa na jamii. Kwa hiyo ile malezi umfundishe ile tabia mzuri, tabia ambayo atapendwa na watu. Sio umpe malezi ambayo ya kibri, sio umpe malezi ambayo yakosa heshima na kukosa adabu, mpaka akionekaniwa na watu hiyo anapigiwa mfano mbaya katika maisha yake. Haya hayatakuwa ni malezi bora, umempa bora malezi. Kwa hiyo ni moja katika haki za kimsingi, malezi yake yawe ni bora, kwa sababu tunajua kwamba mauti hayachagui. Mtu mzima anakwenda, kijana anakwenda, yani anakwenda maana kwa anakufa mtu mzima na kijana pia anakufa. Lakini hakuna mzazi ambaye atarajia kwamba mwanangu au mtoto wangu atafariki, ila anatarajia kwamba mimi nitafariki mzazi na mtoto wangu awe ni mwenye kunikuza. Na mtu hawezi kupata malezi bora akawa na heshima, akawa ni mwenye kutambulika na kujulikaniwa ikiwa hukumpa mafunzo ya dini, kwa sababu dini ndio mfumo wa maisha kamili wa mwanadamu. Ikiwa hatopata malezi ya kidini, Hautompeleka kuisoma dini yake na akaelewa dini yake, basi itakuwa umemkosesha sehemu kubwa katika maisha. Hata kama utampa mali, lakini hakuna kitu kizuri kama kumpa malezi na kumfundisha adabu na heshima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno yake matukufu, ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan. Ma nahala walidun waladahu, hakumwachia mzazi kumwachia mtoto wake kitu ambacho kama ni bora zaidi. Je, mtume amesema mali, amesema majumba, amesema magari, amesema kwa umemwachia pesa nyingi katika ulimwengu, katika mabenki na katika majumba. Asema nahala walidun waladahu afdalu, kitu bora zaidi min adabin hasani, kuliko tabia mzuri. Kwa hiyo tabia mzuri inapatikania wakati vile unavyomlea mtoto wako, unapompa ile malezi kwamba huyu ni mkubwa umheshimu, huyu ni rika lako umheshimu, huyu ni mdogo wako umheshimu. So kila mmoja ana heshima yake na kwenda naye. Ikiwa ni mkubwa uende naye kivipi, ni mkubwa wako. Ikiwa ni marika yako uende naye vipi katika ile marika, au ikiwa ni mdogo wako naye pia umheshimu vipi, kwa sababu utakapokumheshimu yule mdogo na ndipo mdogo atakapokuheshimu. Utakapokumwonea imani yule mdogo kwa yale malezi ambayo umepewa na umefundishwa, ndio utapata rehma na amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume anasema umheshimu yule ambaye kwamba ni mkubwa na umuone imani yule ambaye kwa ni mdogo. Irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni wale ambao kwamba wao katika ardhi na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwasikitikia. Kwa hiyo malezi ambayo tunawapa watoto wetu tuwape ni haki katika misingi, si kwamba ni bahati mbaya, ni katika haki za msingi za kibinadamu. Haki nyingine ya msingi kwa mwanadamu ni usalama na amani. Ili mwanadamu umpe amani yake, umpe mapenzi, umpe yale mahaba ya kijamii, mahaba ya kijirani, heshima za kijamii, heshima za ujirani, haki za ujirani, kwa sababu ndio katika usalama wake, kwamba wewe mwanadamu umpe kwanza usalama katika nyumba yako na amani na mapenzi, mpaka wale surround ambao kwamba wamekuzunguka wape amani zao, wape usalama wao, kwa sababu ni haki zao za kimsingi katika maisha. Ukiharibu maisha, ukiharibu amani na usalama wa yule ambaye umekaa na yeye, basi utakuwa umeharibu haki za kimsingi za kibinadamu kwa mwanadamu kumfanyia mwanadamu mwenziwe. Kwa hiyo hizi ni katika haki za kuweza mwanadamu za kimsingi. Haki nyingine za kimsingi kwa mwanadamu ni kuweza kumpa, kumkuza na kumfahamisha na kumweleza vipi namna ya kuweza kujiamulia mambo yake. Wewe ni katika kumguide mambo gani ambao aweza kujiamulia mazuri, umpe ule uwezo. Si yeye sasa kila siku au kila wakati mambo ni kuamuliwa na kufahamishwa tu. Kuna stage lazima wewe utakuwa ni mwenye kumwamulia katika mambo yake, lakini kuna stage sasa mwambia, ikiwa ni mtoto wako kwamba sasa kuna jambo fulani uzuri wake ni hili na ubaya wake ni hili, na hili lingine uzuri wake ni hili na ubaya wake ni hili. Je, katika haya mawili yapi ambao wayaona kwamba ni mazuri? Wewe unao uwezo wa kuweza kumweleza hili ni zuri, lakini uzuri wake umeshindwa na hili. Sasa wewe mwenyewe yote na uzuri huu na madhara yake, haya ndio madhara, lakini haya madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mlezi wako au kama mzazi wako, basi nakuamulia au nakupendekezeshea hili ambalo kwamba lina manufaa zaidi kuliko hili wewe mwenye kulifanya. Lakini kisha choice na uamuzi umwachie mwenyewe aamue katika yale mawili, iyo afuate rai yako au afuate njia nyingine. Ukimwona maamuzi katika mabaya, jukumu lako ni kumfahamisha na kumweleza, la, hilo unalochagua lina ubaya zaidi na ubaya wake ni huu, umuoneshe ule ubaya wake. Sasa ikiwa atakuwa ameamua kwenda katika ule ubaya, itakuwa wewe umeshafikirizisha ule ujumbe ambao umekuwa ni wajibu kwako wewe. Kwa hivyo haki nyingine ni kuweza mtoto wako au yule ambaye kwamba unamlea aweze kufika wakati ye mwenyewe aweza kujiamulia katika maisha yake baada ya kumweleza maisha kama yale. Haki nyingine ya kwa mwanadamu, haki ya mwanadamu ambayo sasa hizi ni haki za kimsingi katika maisha tunayoishi, katika katiba ambazo kwamba tuko nazo au katika nchi ambazo kwamba tunazoishi, haki ya kupiga kura, ambayo hili limeleta takriban pengine uhasama katika jamii. Mambo ya kura imetoa hasama Mpaka watu familia fulani au jamii fulani au kabila fulani wakawa hawasikizani kwa sababu ya kura. Mambo ya kura imefanya mpaka watu pengine jamii fulani ikaharibika, mume na mke wakaachana, mume baba na mama na watoto wakawa hawasikizani kwa sababu mimi namtaka fulani na wazazi wangu wamtaka fulani, au mume anataka mtu fulani na mke anataka mtu fulani. Hili si la kulazimishana, ni kumwachia mtu mwenyewe awe na uhuru wa kuchagua yule aona kwa mimi aweza kuwa kiongozi wangu. Akipata ahlan wa sahlan, amekosa ahlan wa sahlan, akipata msikosane wala msidharauliane wala msikejeliane. Ule kufurahika ni kwa mwanadamu yoyote, madam mtu akishinda kwa namna yoyote lazima atakuwa na furaha, hata kama ni kucheza karata, ukamshinda mtu kwa karata utafurahika, lakini haifai kumkejeli yule ambaye ameshindwa katika mashindano kama yale, kwa sababu kila kitu huwa kimepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haki nyingine ni haki ya mtu kuweza kupiga kura. Umwachie mke wako aamue yule ambaye kwamba anamtaka. Masala ya nyumbani mtapanga wenyewe mambo ya nyumbani. Umwachie mume wako aamue yule ambaye kwamba ataka kumchagua. Sio lazima hata mume mke anamtaka huyu na mume lazima umfuate huyu. Sio mimi namtaka huyu na mke lazima umfuate huyu. Uachie unawalea, wawe ni watoto wako, wawe ni watoto wa kuwalea tu hukuwazaa wewe wenyewe. Madam wameshafikia miaka ya kuamua kuona kwamba mimi nikimchagua huyu katika kura tutaleta au ndio furaha yangu, ama ndio kiongozi naona ataletea manufaa na kuleta maendeleo katika sehemu yetu. Kuchagua na yule anayechaguliwa wakipata, kusiwe na uhasama, kuweza kuleta vita, kuleta husma, kuleta chuki baina ya makabila, baina ya koo, baina ya familia. Tunasema kila siku ushindani huko, na penye kushindana lazima kupatikane mshindi kwa namna yoyote. Ndio utaona hata katika mfano mashindano ya mpira, watu wamekwenda 90 minutes wamecheza, hakupatikana mshindi, kunaongezwa extra matime ya kuongezwa kama nusu saa, ili lazima patikane mshindi. Haikupatikaniwa, lazima watu watakwenda katika penalty, waende penalty watu watano watano, zimekuwa bado hajapatikana mshindi. Sasa mmoja baada ya mmoja, lazima katika mashindano kupatikana mshindi, na hiyo ni kawaida, kuna mshindo na mshinda kushindwa. Leo ikiwa mimi sikushinda, sikuandikiwa na Mungu kuwa ni mwenye kushinda, lakini kuna wakati ambao utafika na mimi ndio ni mwenye kushinda katika mashindano kama yale. Kwa hiyo ikiwa ni jambo la kura, huwa tunasisitiza kama viongozi na kuelezea kwamba kura isiwe ni chuki, kura isilete uhasama katika jamii, kura isilete uhasama katika nchi yetu, kura isiwe ni sababu ya watu kumwaga damu katika nchi yetu, kura isiwe ni sababu ya watu kuweza kuchukua mali za watu ambao si haki zao, mfano kwenda kuvunja maduka ya watu, kwenda kuvunja masoko ya watu, kwenda kuchukua vitu ambavyo kwamba si vyako. La, ule ni ushindani, na kura inapita katika mara moja katika maisha au katika ilivyopangwa na kila katika nchi kama nchi yetu, miaka 5 kwa siku moja. Kwa lazima tupeane ile amani na tumpe uhuru. Mimi nikija nyumbani ninamshabikia fulani, leo akona mkutano, niache niende katika mkutano wangu niende. Leo kuna mkutano huyu, mke wangu yeye ni shabiki wa mgombeaji fulani, naye aende katika mkutano wake ili apate zile sera ambazo kwamba zimemvutia. Kwa mimi naona kulingamana na sera zake huyu anavyozungumza afaa kuwa kiongozi, na ndio nimekuwa ni chaguo langu. Kwa hivyo hizi ni katika haki ambazo kwamba ni za kimsingi kwa mwanadamu asingiliwe na awe ni mwenye kutimiziwa, kama tulivyotangulia kusema, maisha, kuishi, elimu, afya na mengineo yote. Hizi ni katika haki ambazo lazima ziheshimiwe kwa mwanadamu. Haki nyingine ambazo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na haki nyingine ni kupewa kama niwe ni mwananchi wa nchi fulani, basi zile haki zilizopangwa katika nchi kama ile ziwe zenye kutekelezwa. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi ya haki za msingi ambao tumependelea kueleza, haswa katika mambo haya, mambo ya kura. Tuwe kila mmoja tumpe haki yake, achague yule ambaye kwamba anaona anafaa kwa maono yake, Anafaa kulingamana na mtizamo wake, anafaa kulingamana na sera yake ambayo anavyoiuza, basi mimi ni na wangu namchagua. Ikiwa nyote mmeafikiana, basi nyote mwende kuchagua mwingine, lakini kusilazimishane, kusiwe na ugomvi, isifanye ndoa ikiharibika kwa sababu huyu mke yuko hivi na mume yuko hivi. Ni jambo linapita, na kila mmoja akisha kumaliza, wenye kuchaguliwa wanakaa na kuangalia shughuli zao, huku nyumba imevunjiwa kwa sababu fulani, hatakuja tena kuiunganisha na kuweka kitu kimoja, mtakuwa mbalimbali, na yeye aliyochaguliwa anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hivyo haki kama hizi, haswa kwamba tuko katika siku ambazo zinakaribia katika mambo ya uchaguzi, basi tujue kila mmoja ana haki ya kuweza kuchagua yule ambaye kwamba anataka. Kwa haya Mwenyezi Mungu atafike khairi na atujalie ni katika wenye kusikia maneno na kufuata mazuri, na ujalie Mwenyezi Mungu ni wenye kutekeleza haki kwa kadri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.